Visa vya watoto kulazwa hospitalini na kufariki kutokana na ugonjwa wa malaria vimepungua kwa kiwango kikubwa tangu kuanzishwa kwa chanjo katika mataifa matatu yakiwemo Ghana na Malawi, ambapo jaribio hilo la chanjo lilizinduliwa mwaka wa 2019 na hadi sasa zaidi ya watoto milioni 1.2 wamepokea chanjo hiyo. Kaunti za eneo la Ziwa zikiwa kati ya maeneo yaliyoathirika pakubwa na malaria. Bramwell Bwire amezungumza na wadau wa idara ya afya jijini Kisumu na kuandaa taarifa kuhusu hatua zilizoafikiwa tangu kuanza kutolewa kwa chanjo hiyo ya malaria.
Maureen Achieng ni mkazi wa kijiji cha Nanga fukweni mwa ziwa Victoria katika kaunti ya Kisumu. Mama huyu wa watoto watatu anatueleza kuwa watoto wake wawili wa kwanza hawakupokezwa chanjo ya malaria, ila ni kitinda mimba tu aliyebahatika kupokea dozi hiyo. Tofauti baina ya watoto hawa ni paruanja.
Tangu wafanyiwe chanjo ya malaria nimeona mabadiliko kidogo kulingana na hiyo chanjo. Hao wengine wanapenda kugonjeka malaria, but yeye tangu azaliwe hajai kupatikana na malaria.
Kisa cha Achieng ni sawa tu na kile cha Pesila Awino. Kulingana na Awino, gharama ya kutibu malaria ni ya juu, haswa ikizingatiwa kiwango chao cha chini cha mapato.
Must borrow even if I don't have, and I use a lot of money because the malaria medicine is not cheap. It is quite expensive to the lower people like us.
Mtu anakuita usiku, anakuambia mtoto wake ni mgonjwa. Hiyo time you don't have any testing kits, sometimes you don't have medicine, no, now you don't have anyhow, you can't help her. So you have to just write a referral to go to the hospital.
Kulingana na mratibu wa malaria kaunti ya Kisumu Liliana Dayo, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa chanjo hiyo ni mojawapo ya suluhu la kudumu kwa jinamizi hili la malaria, haswa miongoni mwa watoto.
From 2019, where we were about 40%, the positivity rate has gradually been reducing. It was 24% in 2020, 20% in 2021, 2022 it was 16%, and in 2023 we were at 19%.
Miongoni mwa hatua za kuzuia malaria zilizopigwa na serikali ya kaunti ya Kisumu ni kutoa vyandarua vilivyotibiwa, uboreshaji wa huduma ya uzazi katika hospitali na unyunyuziaji dawa wa mara kwa mara kwa maeneo ya kuzalisha mbu ndani ya kaunti hiyo. Bramwell Bwire, KTN News.
Huenda hivi karibuni watu walio na ulemavu kaunti ya Makueni wakaanza kupokea fedha za